Vipi washindi wangu, you are my winners, kwa sababu tunahakikisha this year 2023 we all are winning. Sasa kuna hizi tabia ambazo ni za kimaskini inabidi uziadjust utakapoanza kupata pesa. Hizi tabia usipoziadjust zina madhara ya kukurudisha tena kwenye umaskini. Kwa hiyo inabidi uziadjust. Tulisema tangu mwanzo utajiri na umaskini ni, kwa hiyo adjust hizi tabia ili usirudi katika umaskini na ziendee haraka haraka. Kama uchambuzi utataka utaniambia, lakini tuanze tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza, pambana na kitu kinachokupa uteja. Uteja uko namna nyingi. Kuna mtu anakwambia mimi bana nataka kila weekend nikanywe Hennessy nilishe watu, yani siwezi, yani hata bora nikakope nifanye hivyo. Zile vitu vitakurudisha umaskinini. Oh, mimi napenda nivute kitu, mimi napenda ni korosho, mimi napenda, imagine kila siku unanunua korosho za 5,000 5,000, 7,000 7, vile vitu vinakupa uteja. Kwa hiyo end of the day unakuwa huwezi kuishi bila vile vitu. So hivyo vitu vinakutia gharama, mwisho siku utarudi kwenye umaskini. So cha kwanza, pambana na addiction zako. Kitu cha pili, it's so weird, lakini kuwomanize, kuwa na wanawake wengi. Unajua mwanamke mmoja ana gharama. Imagine unao sita au watatu au wanne. Unaona, utaweza kuwa maintain wote, utawahudumia, lakini hebu piga hesabu hizo expense ambazo uko unaingia. So hii end of the day eventually itakupeleka katika umaskini tena. Kitu namba tatu, kwa wakina mama sasa, epuka kuhudumia vibenteni. Kile kitu ni expense ambazo zinakuwa zinakugharimu kila siku. Na hapa naunganisha na kitu kinachofuata kinaitwa gold diggers. Kwa wanaume, achaneni wanawake gold diggers. Gold diggers ni wale ambao they just dig your shit out. Yani they will eat you alive. Wanawake ambao mnawajua wale. Yani yeye anataka vitu ambavyo anajua kabisa you can't afford na anavitaka umfanyie na you'll do it. So hizi zitakurudisha nyuma sana. Kitu kingine, anza kurefinance loan zako. Si ulifanyaga mikopo zamani, ulikopa, ulifanya nini, unalipa kidogo kidogo, si ndio? Rudi kurudisha hivi interest ilikuwa ni shilingi ngapi? Yaani usio unalipa tu kama kichaa, unaweza kuwa unazidishiwa, unapunguziwa. Kwa hiyo refinance hizo loan zako. Kingine, tengeneza budget. Tengeneza budget kwa sababu as money comes zinaweza zikawa zinaondoka hivyo hivyo kama huzitengenezei budget. Kingine, base kwenye quality over quantity. Yaani bora ununue suti moja kisu kuliko ununue suti nyingi ambazo hamna hata moja ya maana, au kuliko ununue vitu kila siku, bora ununue kimoja ambacho kinakaa kwa muda fulani. Umeona? Kwa hiyo base kwenye quality, kwa sababu una pesa, base kwenye quality over quantity. Kitu kingine, omba discount. Yaani ukishakuwa na hela sio kwamba eti uruhusiwi kuomba discount. Yeah, unaruhusiwa kuomba discount. Kutipu mtu inaruhusiwa, lakini omba discount. Hizi ni tabia tu ambazo zinabadilishwa na fedha. Kwa hiyo ukiwa na fedha, ukishindwa kuzimaintain hizi tabia, zitakuwa hela zinakuendesha. Kwa hiyo hizi ni tabia nimekutajia chache ambazo unaweza ukaziadjust once pesa imeanza kuflow baada ya kufanya biashara. Kwa sababu akaunti hii tunakupea fursa fundisha biashara mtandao, so hela zikianza kuingia, adjust hivi vitu ili usiingie katika matatizo as well. I hope you enjoy this. You're my winner. I hope you win. Let's all win. 2023 ni yetu bana, au sio? Subscribe, share video hii pia like, tuachie comment yako if you love it. Yeah, and kama kuna request yoyote it's okay. Just drop your request na mimi nitaflow nayo. Naitwa Dukahuru. Till next time. Peace.